Ni Mungu amekuletea ili Tanzania wanawake wajue umuhimu yao na kwamba wao ni vyombo ambavyo Mungu anawapenda kuwatumia.
Majina yangu naitwa Mchungaji Uswege Jacob Mwakaniemba. Ninatumika kanisa la AGGCI Kafundo, Ipinda, Kyela, mkoa wa Mbeya. Leo nimesimama hapa kuelezea kuhusu kitabu hiki ambacho nimekiandika katika hali ya kutumika. Nilipata neema ya kuhudhuria makongamano ya wanawake, na mimi nikiwa mwalimu nimefundisha makongamano mengi. Katika kufundisha makongamano yale nikapata ufunuo kwa kumtambua zaidi mwanamke kwamba kumbe mwanamke sio kitu chepesi kama tafasiri ya dunia, tafasiri ya ulimwengu, tafasiri ya wanaume wote tunavyotafasiri kwamba ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo nikaandika kitabu hiki kwa mafunuo kugundua kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu, bali ni kiumbe imara tena chenye uwezo. Kitabu changu kimeandikwa Nafasi ya Mwanamke Duniani. Katika kitabu hiki kuna kurasa 28. Ni kitabu kadogo lakini kamebeba mambo mazito. Sura 12, kurasa 28. Kwanza nimeanza na shukrani, jinsi Mungu alivyotenda mpaka kufika kuandika kitabu hiki. Nimefuata dibaji kukielezea kitabu kilivyo. Baadaye nikaandika utangulizi kumwelezea mwanamke kwamba kwa kawaida mwanamke ni jinsia ya kike, lakini huyu mwanamke ana mambo mengi ukimjua. Na nikaandika kitabu hiki kinachoitwa Nafasi ya Mwanamke Duniani, nikielezea kwamba nafasi ni nini. Kwanza, nafasi ni fursa anayopewa mtu aitumikie kwa wakati huo. Lakini nafasi ni vile mtu mwenyewe anavyotambua kwamba amepewa nafasi aitumikie kwa jamii na pia kwa ajili yake. Hiyo inaitwa nafasi. Yaliyomo kwenye kitabu hiki kidogo nimeandika yaliyomo. Kitabu hiki ukisoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 4, tutaangalia kuhusu Mungu alivyomleta mwanamke duniani na majukumu yake huyu mwanamke, na tutaona Mungu alivyofananisha ardhi hii tunaikanyaga na mwanamke alivyo. Unaweza kukuta ardhi hii yote hii imebeba sura ya mwanamke, maana hii ardhi inazaa. Ukidondosha kitu kitaota, maana yake inazaa. Na mwanamke ni vivi hivi, na kitu chochote kinachozaa kina thamani. Lakini tutaona uwezo wake, mwanamke ana uwezo. Lakini kuanzia sura ya 5 mpaka ya 4, ya 8 tutaona anavyoweza kutuliza ghasia. Yaani maeneo yoyote ambayo pana ghasia, mwanamke ana uwezo wa kutuliza ghasia. Mwanamke ana uwezo wa kusababisha amani hata ambapo palikuwa na vurugu. Na tutaenda kuona kwamba mwanamke ni jasiri katika mapambano na ana uwezo wa kupindua. Katika Biblia kifupi tu kwamba kule Misri, wana wa Israeli wakati wanatoka kule Misri, Mungu akamwambia Musa, watumie wanawake wakawaombe wale wanaokaa nao vitu vya dhahabu, vya fedha. Biblia inasema wale wanawake wakawateka watu wa Misri. Lakini sura ya 9 mpaka ya mwisho tunaweza kuona pia mwanamke adui shetani akagundua huyu sio kiumbe dhaifu, ndio maana amependa kumtumia. Lakini sisi wanadamu tunajua ni dhaifu, ila adui shetani amegundua ni kiumbe imara, kina uwezo wa kupindua, na ndio maana utaona waliopinduliwa wachache, ni wataje hata wawili watatu. Kwa mfano, hakweko komando katika nchi ya Ufilisti aliyeweza kupambana na Samsoni. Lakini ili apatikane Samsoni na tujue siri yake na akamatwe, Ilibidi wamtumie Delila mwanamke. Kwa Delila kawa sababu. Lakini tunaweza kuendelea kuona si tu hapo hapo, isingewezekana kabisa baraka ambazo Isaka alitaka ampe Esau, isingewezekana kabisa kuzipindua zile baraka ziende kwa mwingine, mpaka alipohusika mwanamke Rebeka. Yeye ndo akatengeneza mbinu zake pale, akasema mwanangu, kama ni laana nikute mimi, lakini baraka nakupa wewe. Kwa unaweza kukuta mwanamke ni sababu, anaweza kasababisha utulivu kwenye familia, anaweza katuliza ghasia, anaweza kasababisha baraka. Ukiona nyumba nyingi hazijatulia, ujue mwanamke haijui nafasi yake. Ukiona nyumba nyingi hazina amani, ujue mwanamke ni kweli anazaa, lakini nafasi yake haijui. Ukiona kanisa haliendelei, ujue wanawake waliopo pale kanisani hawazijui nafasi zao. Ukiona nchi haiendi vizuri, ujue wanawake hawajajua nafasi zao. Kwa hiyo mwanamke apewe kipaumbele kwa sababu ni chombo na anaweza kijamii, kiroho, kijinsi, kifamilia. Ndio maana leo tunaona nchi yetu imemilikiwa au inatawaliwa na mwanamke. Kwa mwanamke anaweza kuongoza. Ndio usia wangu, na zaidi zaidi tukitulia na mtu ninashauri apate nakala hii ili aweze kujua zaidi yaliyomo humu ndani, maana mimi nimetaja mbalimbali. Mungu abariki sana.
Hicho kitabu atapateje labda mtu ambaye yuko mbali?
Kwa mfano kama mtu yuko mbali anataka kipate kitabu hiki, anaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya simu ili kimfikie popote alipo Tanzania nzima na nje ya nchi. Namba yangu ya simu 0755 96 99 01. Uswege Mwakaniemba. Narudia namba ya simu 0755 96 99 01. Kitabu hiki kinapatikana kwa bei ya kawaida kabisa, tena ndogo, shilingi 5,000 tu, mtu anajipatia nakala kwa ajili ya kukomboa familia yake.
Hadi umejumuika nasi katika uzinduzi wa kitabu kiitwacho Nafasi ya Mwanamke Duniani, kilichotungwa na kuandikwa na Mchungaji Uswege Jacob Mwakaniemba kwa kupewa maono na Mungu. Dr. Baba Askofu, Askofu Mkuu wa kanisa letu zuri la AGCI, awali ya yote lengo la kitabu ni kutaka wanawake waweze kuitambua na kuitumikia nafasi yao katika huduma.